Msiba na tumekutana na Mbotonyo Mboto. Bana, poleni sana. Sasa hivi misiba imekuwa mingi sasa mpaka inakuwa da kawaida tena.
Msiba uzoeleki bwana. Hakunaga mtu anasema tumezoea msiba. Kongo huko watu wanapigana risasi kila siku. Ukienda Syria watu wanapigana risasi kila siku. Kila siku watu wanapoteza mama zao, wanapoteza baba zao. Kwa hiyo hakuna mtu anayesema nimezoea mimi watu wakifa. Hamna. Kwa hiyo msiba uzoeleki hata siku moja. Isipokuwa tu watu wanacheka namna hii. Kuna muda watu wakikawa wakikumbuka mambo ya mzee, hakuaga yeye akipendaga yale mambo ya serious sana. Mkikaa naye mnacheka, mnataniana. Ni mzee fulani alikuwa mzee poa yani. Kwa hiyo tukikaa hata yeye pia tuna celebrate, kwa sababu baada ya hapa hatuna sehemu nyingine tutakayoweza kukaa tena tumzungumzie, kwa sababu tunaondoka tena tunaenda kumwacha pale. Kwa hiyo kabla hatujamwacha tunapiga story namna hii.
Okay. Kumbukumbu yako wewe binafsi personally ni kitu gani ambacho nakumbuka kwa mzee King?
Ni kitambaa cheupe tu. Yaani hakuna kitu kingine, kitambaa cheupe tu. Sasa sio kitambaa cheupe ba. Kitambaa cheupe yani ile nyimbo yenye nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama yo ozibora. Ndio hiyo kitu tunakumbuka. Kwa hiyo lazima tupate muda tukumbuke, tufurahi, kwa sababu kuna furaha au kuna sherehe tatu. Wanasema kwanza kuzaliwa, pili mapenzi, na tatu ni kifo.
Okay.
Yeah.
Inatoa mwanga gani kuona mzee kama King Kikii ametengeneza wimbo ambao utadumu vizazi na vizazi?
Unaishi. Naam. Hii inatuonyesha kwamba watu leo wasitengeneze nyimbo kulingana na matukio. Kwa mfano kuna watu wanaimba nyimbo, watu wanaimba nyimbo za kuna mtu ambaye aliwahi kuimba nyimbo kipindi cha mzee Yusuf Makamba akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Yusuf Makamba, tuko kwenye jiji la Makamba. Sasa hivi jiji la nani, la Chalamila. Huwezi kumzungumza tena Makamba, huwezi kuipiga tena ile nyimbo sasa hivi. Lakini nyimbo zote ambazo hazijalenga siku au yani hazijalenga, sijui nisemeje, hazijalenga kustopisha hivi. Nilikuwa hapa nazungumza na ndugu yangu Joniko Flower Maua. Walifanya nyimbo moja wakiwa Chuchu Sound. Alifanya nyimbo inaitwa Marafiki. Marafiki wote leo wananikimbia mimi. Mapendo tuliopatia na imekwisha wapi mawa. Ukisikiliza zile nyimbo unapata picha ambayo leo Marafiki unaweza ukaipiga hata kwenye harusi. Leo Marafiki unaweza ukaipiga popote, kwa sababu hakuna kipande kinamzungumzia hata kuzungumzia rais wa zamani Nyerere au Mwinyi au Kikwete au Mkapa, haijazungumza hivyo. Ni nyimbo ambayo imelenga maisha fulani hivi ambayo utaitumia siku hadi siku. Na hata kipande alichokiimba, ana vipande viwili alifanya mule bwana Joniko. Bado mimi navifuatilia. Kwa hiyo ukimsikiliza Joniko kwenye ile nyimbo, ukimsikiliza mzee King Kikii marhum, ni watu wanaofananiana kwa sababu wametoa vitu ambavyo vipo na vinaendelea kuishi. Sijui umeelewa? Na inua mkono mama, tunapiga kwenye maharusi, zinapigwa, hazijapigwa kwa sababu mzee alikuwa amefariki, hapana. Zikiwa zinapigwa au inapigwa ile nyimbo kwa sababu watu wanatambua mchango wa mzee. Umeelewa vizuri eh? Na leli na leli oh mama, marafiki wote wananikimbia mie leo, majirani wote wananikimbia muvana, mie Jessica nitafurahi na nani? Jessica aliyoimbwa sijui ni mtoto wa mzee King Kikii mwenye kitambaa cheupe sijui. Lakini ipo hivi.